Tukiangazia masuala ya usalama, uhusiano mzuri uliopo kati ya Kenya na Uingereza utarahisisha utekelezaji wa agizo la Mahakama Kuu la kukamatwa kwa wanajeshi mmoja wa Uingereza anayeshukiwa kwa mauaji ya Mkenya.
Haya ni kulingana na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, ambaye hata hivyo amesema suala hilo linashughulikiwa na wizara za masuala ya nchi za kigeni na ulinzi wa Kenya na serikali ya Uingereza ili kuhakikisha mwanajeshi huyo ameletwa humu nchini kujibu mashtaka ya madai ya kumuua Agnes Wanjiru mwaka 2012 huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia.
Giverson Maina ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ziara ya mkutano wa 41 wa Jukwaa la Usalama ilifanyika katika kaunti ya Siaya. Akijibu maswali kutoka kwa wanahabari, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen aliunga mkono kibali kilichotolewa na jaji wa mahakama kuu Alexander Muteti cha kukamatwa kwa mwanajeshi mmoja raia wa Uingereza anayeshukiwa kumuua Agnes Wanjiru miaka 13 iliyopita.
The procedures in court happen through the Attorney General's office and the DPP's office, and of course as investigators, the Ministry of Interior has done its part.
Waziri Murkomen alisema wizara ya mashauri ya nchi za kigeni chini ya Waziri Musalia Mudavadi na ile wizara ya ulinzi chini ya Waziri Soipan Tuya zitashirikiana na serikali ya Uingereza kumleta raia huyo wa Uingereza humu nchini ili afunguliwe mashtaka ya mauaji.
When you are dealing with matters of extradition, it's a both diplomatic issue but also a defense issue in this situation. I would rather leave that to Minister of Foreign Affairs and the diplomatic channels within the defense to see how best that can be handled, because we have a good working relationship between the two countries, and I don't think there is we will struggle to find the right cooperation.
Mwili wa mwathiriwa huyo mwenye umri wa miaka 21 uligunduliwa kwenye tangi la maji taka la hoteli moja iliyo karibu na kambi ya mafunzo ya maofisa wa jeshi la Uingereza huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Wakati huo huo, Murkomen ameonya wanasiasa hasimu dhidi ya kuwakodisha wahuni na makundi mengine huko Siaya na eneo la Nyanza kuzusha ghasia.
This is an area that we must deal with decisively. The few elements also within the border sector who are also involving themselves in criminal activities can be dealt with when we properly regulate, and particularly self-regulated cooperatives and circles of the border sector.
Pia aliwahakikishia usalama wa wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika ziwa Victoria.
We recognize that although we have the presence of Coast Guard, we need to enhance their numbers and to enhance their equipment so that they can have enough boats. We are also planning to build a base for the Coast Guard in Usenge so that it can help in these operations.
Visa vya ubakaji pia viliripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Siaya.